Kwa kikwetu tunasema ile ng'ombe unakamua maziwa ndio inalisha na nyasi. Hawa viongozi kutoka kwa mtukufu Rais, gavana wetu na Mheshimiwa Arama, tunajua mahali wametufikisha, na tunaomba kupitia kwa gavana na mheshimiwa wetu, uacha hii maombi yetu ifikie mtukufu Rais. Sisi tungeomba wanasiasa, wacheni mambo ya matusi. Sisi tukiwa chini tunasikia tumeumia sana kwa matamshi yenu, na ningeomba mtukufu Rais, kuanzia leo ama kuanzia siku nyingine, funga masikio. Tunajua unafanya kazi, usibishane na wale watu. Wewe tufanyie kazi. Ile ripoti yako ile ya kufanya kazi inakutetea mtukufu Rais.
Wanajua kali hoye! Jua kali hoye! Mbele iko aje? Mbele iko aje?
Asante. Kwa majina naitwa Koech Pio wa Mheshimiwa Arama, Member of Parliament Nakuru Town West. Leo tuko hapa kwa ofisi ya Mheshimiwa Arama, ofisi ya NGCDF Nakuru Town West Kithima. Wale mnaoona hapa, hawa ni watu wetu wa Jua Kali. Tumekuwa na mkutano hapa, mkutano hasa tu ni kufuatilia maneno ya shamba, na Mheshimiwa Arama anaendelea kushughulikia hii team wakiwa wanasaidiana na gavana. Na leo tu ilikuwa tu progress vile shamba inaendelea, na Mheshimiwa Arama ameahidi ile kazi itafanyika huko ya kuweza kufanya kuweka fence kwa hiyo shamba, kulevel pia hiyo ground, kutengeneza site house hapo. Na Mheshimiwa Arama, hii ni timu yake, na yeye akiwa na gavana wetu Madam Susan wameahidi tutatembea mpaka hii watu wa Jua Kali wafike kwa hiyo shamba. Halo, watu wa Jua Kali, muko tayari tutembee pamoja? Munaamini tutafika? Hebu nione kama munaamini. Nasi tunaomba kwa heshima na unyenyekevu, next year Mungu akitusaidia, tushikilie Arama aendelee na hii kazi. Muko tayari? Mutasaidia Mheshimiwa Arama? Hebu nione kwa ishara ya mkono. Na gavana wetu Madam Susan, mutamsaidia? Hebu nione watamsaidia. Kwa hayo, wacha Mungu awabariki, awatetee, awapiganie, awaonekanie. Naomba sasa kwa heshima chairman wetu, mzee wetu Njoroge aendelee kutoka hapo. Karibu.
Wanajua kali, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa jina ni Bwana Peter Njoroge, kama mwenyekiti wa Nakuru West Juakali Association. Siku ya leo tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Arama kwa kutupatia nafasi ya kufanya mkutano katika nyumba ya CDF. Mheshimiwa Arama amekuwa na sisi tangu tulipiga hodi hapa kwake. Amekuwa mwema, ametushikilia na hapa kumekuwa ni kama nyumbani kwetu. Mheshimiwa Arama alitupatia ofisi ya wanajua kali hapa, na tunamshukuru sana, tunasema Mwenyezi Mungu ambariki sana. Ametuendesha safari. Next month kufika mwezi wa 4 tutakuwa tumemaliza mwaka mmoja. Tumeona matunda ya kuja kwa Bwana Arama. Amekuwa ni mkarimu kwetu, hata wakati wengine tunakuja saa zingine tuko chini na anatuinua. Wacha Mwenyezi Mungu ambariki sana. Ametupeleka mpaka tumeweza kukutana na Susan na tukakaa na gavana wetu, na najua ile ahadi wametuambia sisi watu wa jua kali, maombi yetu ni tupate mahali pa kufanyia kazi. Tunaomba, tunaomba na tunaomba maombi yetu ifikie hawa viongozi wetu. Ingine tunataka kusema kwa kikwetu tunasema ile ng'ombe unakamua maziwa ndio inalisha na nyasi. Hawa viongozi kutoka kwa mtukufu Rais, gavana wetu na Mheshimiwa Arama, tunajua mahali wametufikisha, na tunaomba kupitia kwa gavana na mheshimiwa wetu, uacha hii maombi yetu ifikie mtukufu Rais, akumbuke watu wa jua kali, tunampenda sana na ni mchapakazi. Sisi kuangalia tunaona kwa runinga mahali kila mahali anaenda nazidua kazi.
Sisi tunakuomba mtukufu Rais, hao watu wa jua kali ukiwakumbuka, tutakumbuka sana, hatutakusahau. Na hii jambo la kusema Mwenyezi Mungu akubariki, hiyo nena direct kwa Mwenyezi Mungu. Twakuomba, wacha Mwenyezi Mungu akubariki kwa kazi unayofanya, lakini twakuomba mtukufu Rais upate nafasi ukuje ukakutane na watu wa jua kali kupitia kwa gavana wetu. Wacha upate nafasi. Twapenda gavana wetu sana, ametushikilia na ametuahidi sana mambo ile kiwanja. Twaomba Mwenyezi mtukufu Rais akuje na aongee na sisi, tunampenda sana. Kwa upande ya siasa tungeongea kidogo, sisi tungeomba wanasiasa wacheni mambo ya matusi. Sisi tukiwa chini tunasikia tumeumia sana kwa matamshi yenu, na ningeomba mtukufu Rais, kuanzia leo ama kuanzia siku nyingine, funga masikio. Tunajua unafanya kazi, usibishane na wale watu. Wewe tufanyie kazi. Ile ripoti yako ile ya kufanya kazi inakutetea mtukufu Rais. Wachana nao wapige. Wote wamekuwa serikalini, hakuna mtu hajakuwa serikalini. Sera yao ni gani? Mtukufu Rais, tunakuomba ututembelee, na tunawashukuru sana mheshimiwa wetu. Na ikifika hii mwaka mwingine wa uchaguzi, tunaomba, tuliahidi mheshimiwa wetu Arama, ukikuta Arama ufanye nini? Weka Arama. Eh? Tuko sawa?
Tuko sawa.
Hebu tuone kwa mkono hata mheshimiwa hali wako watuone. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki.
Tuanzie hapo.
Tumekuwa na mkutano hapa kwa nyumba ya CDF hapa kwa Arama yetu ile, tunaomba na tunasema ni asanti Arama kutuunganisha na Susan gavana wetu, na tunaomba yale tumepitisha kwa mkutano, nia yetu na maombi yetu ni watoto wetu wa jua kali wapate mahali pa kufanyia kazi. Hiyo ndio lengo letu. Tunaomba gavana wetu Madam Susan, ulituahidi mikutano miwili, lakini tunakuelewa ni mambo ya kazi, lakini twakuomba members wote wanakusubiria sana. Tafadhali ukipata nafasi utualike tuseme na wewe, sababu wewe ndio kiongozi wetu na wewe ndio gavana wetu, na tunakutegemea sana sana. Na uzuri tukikuja kwako umetukaribisha na moyo msafi, twajua wewe ni mtu wa kutenda kazi. Tualike na tuko tayari, siku ile utatualika tutakuja kwako. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana. Sawa.
Mimi ni mkaaji wa hapa Nakuru, Radan Estate, na mimi ndio ninasimamia watu wa jua kali Radan, na tumefurahia sana, mambo yetu inaendelea vizuri. Tunasema Arama ametufanyia kazi, na kama mtu yeyote akiwa anakujaga hii jua kali anaona vile Arama anatujalia. Tunashukuru kwa sababu yeye ametuchukua anatupeleka kwa gavana, na gavana sisi tutakuchagua kwa sababu wewe unajali masilaha yetu, unajali masilaha ya wamama na watoto, kwa sababu sisi tunaelekea kuzeeka, hiyo vitu tutawachia watoto wetu. Kwa hivyo wewe tunakufurahia kwa sababu tunajua unatufikiria mambo ya nyuma. Isitoshe, rais wetu tunakuita tukisema tunajua wewe utatusaidia, wewe utaongea na sisi watu wa jua kali, na utajua kabisa tuko nyuma yako, hakuna mtu atatuzuia hata nani. Kwa hivyo sisi tunafurahia kwa sababu wewe utatusaidia na unatujali. Wakati ya mbeleni ndio tukuchague, tulikuwa tunaimba wimbo ukituita nini, ukituita huko State House tutakuimbia hiyo wimbo ujue tuko pamoja na wewe, na Mungu akubariki ukituita.
Okay, kwa majina mimi naitwa Victor Otieno ama Telo. Mimi ndio IT Junior wa hii kikundi ya Jua Kali, na mimi nikisimama hapa nataka kutoa shukrani zangu kwa mheshimiwa wetu Madam Governor pamoja na MP wetu Mr. Honorable Samuel Arama. Kwa sababu gani natoa shukrani zangu?
Kwa mara ya kwanza wanajua kali tunafikiria, tunaona kama tumekumbukwa na mbunge wetu kwa sababu tumehisi kama tumewachiliwa. Arama ametushikilia mkono wakati tulienda kumapproach kwa sababu ya shida ya mahali pa kufanya kazi. Kwanza kabisa Arama akatupea mahali pa kufanyia meeting zetu na akatukaribisha na tukakuwa kama watoto wake. Sasa hivi tumeahidiwa ya kwamba kuna mahali pa kufanya kazi watatuandalia. Tuna imani kwa sababu Arama ametuahidi tutafika. Arama amekuwa kama Joshua wetu wa kutufikisha Canaan. Kwa hivyo letu ni kumshukuru na tunamwahidi pamoja na Madam Governor akitupea mahali pa kufanya kazi milele na milele, watu wa jua kali watamshikilia. Hatutamsahau na tutasahau yale ametufanyia. Asanteni.
One, one, two, three, start, go.
Kwa majina muite Charles Juma Ngala, ambaye ni IT senior kwa kikundi ya wanajua kali. Na wanajua kali, kitu ya kwanza tunataka kushukuru Mheshimiwa Arama kwa sababu umbali huu ni yeye ametushika mkono. Hata tumeweza kuona mengi ambayo ameweza kutufanyia. Na ukweli ni kwamba wanajua kali tuko imani na wewe Mheshimiwa Arama, tunajua ya kwamba yote yawezekana. Wewe ni ule bulldozer, ukisema twende mbele tunaenda, na usijaribu kurudi nyuma. Tuko nyuma yako Mheshimiwa. Shikilia hapo na uhakikishe watoto wako wameweza kufika pahali pale wanatakana wafike. Kwenda kwa Mheshimiwa Susan, tunakupenda ndio, lakini kuja kwa ground Mheshimiwa. Mambo yako tumeona, kazi yako tumeona iko sawa, lakini tunaomba sana ukuje kwa ground unapoongea na watu wako. Mheshimiwa Susan, tafadhali onekana kwa watu na watu wapate kufanya nini? Kushukuru ukiwaona. Si mara mingi ukiona kwa media tunashukuru. Inatakana wewe mwenyewe pia ufanye nini? Uone kwa macho ya kwamba ni watu wanakupenda. Na pia shukrani zangu zingine ni kwenda kwa wanajua kali wote wa Nakuru West. Nawaambia mjipe moyo, safari ya kwenda Canaan inaelekea na tumehakikishiwa kabisa vile mnajua na mheshimiwa. Safari ya kwenda Canaan inaenda kufika na hakika ni kwamba tutafika. Hata kama itachukua muda, lakini muda kidogo pale tumetoka ndio mbali. Pale tunaenda kufika. Kitu ya pili tunaenda kutambulikana Kenya mzima kwamba Nakuru kuna watu wa jua kali na wanaumia. Na hata rais pale yako wajua Nakuru kuna watu ambao ni wengi kabisa wako jua kali. Kila mmoja hawa watu ni zaidi ya 10,000, lakini kila mmoja ako na kura karibu 20 kwa nyumba yake. So tafadhali mtukumbuke kama wanajua kali. Otherwise Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Martha na nimeokoka na Yesu ni Bwana. Nashukuru siku hii ya leo kama mchungaji kwa sababu ya kikao hiki ambacho tumeitwa na mheshimiwa wetu Arama pamoja na gavana wetu Susan Kihika. Hatuchukuli mara tena kusema ya kwamba ni mzaha, lakini tunasema ni asanti kwa sababu ya vile ambavyo wameona tunafaa kuwa wao sana, na sisi tumekubali kuwa wana wao, na kwa sababu tumechukua hatua ya kuendanisha pamoja na wao, tunasema ni asante kwa sababu ya vile ambavyo walichukua nafasi na kutufikiria kama sisi wananchi wa hapa Nakuru West, na tunatoa shukurani kubwa mbele zake Mwenyezi Mungu kwa sababu ni Mungu aliyewaonesha sisi na wakaona ya kwamba ni afadhali watupatie mahali kidogo tu ya kuweza kufanya kazi katika maisha yetu, na tuhuchukulii tu ni mzaha. Niseme tena, tunachukulia hasa sisi kama wachungaji tunaona ya kwamba ni heshima kubwa ametuchukua kama wa eneo hili lote. Na pia kitu cha kwanza ambao ninashukuru kama mchungaji, hakuchagua mtu yeyote, alisema kila mtu yeyote aingie katika hii jua kali. Hata mimi mchungaji nilikubali kuingia kwa sababu Arama ni wetu tena, na Arama tunampenda sana pamoja na Susan Kihika, na tunasema ya kwamba eneo ambao ametufanyia kazi, heshima hii tunasema Mungu awabariki sana tena, kwa sababu wametutengenezea mambo mengi sana mpaka imefika wakati ambapo watutengenezee mahali pa kufanyia kazi. Huyo sio utu tu, lakini wanaona ya kwamba heri tufanye kazi ili ambao tutaona katika maisha yetu, hata tutakapokuwa wazee, watoto wetu watakuwa wakisema ya kwamba kulikuwa na mtu aliyekuwa anaitwa Arama, kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Susan, na watoto wetu watafurahia sana tutakapoacha alama ya Susan Kihika pamoja na Arama. Tunasema Mungu awabariki na Mungu awazidishie na awape maisha marefu, na wakati wa election tutakuwa namba moja kuwachagua tena. May God bless you so much. Amen.
Nataka pea Bwana Koech nafasi ya maana ndio sasa host wetu.
Aha, naomba niwasalamia hamjambo. Hatujambo. Wana jua kali tusalamiane. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante. Naitwa Koech Baba Cherono, kwa niaba ya Mheshimiwa Arama tumewakaribisha. Hii ofisi ni yenu, hapa ndio kwenu.
Halo, Mheshimiwa Arama anajua mko hapa na yeye amesema niwaambie angependa awe na nyinyi, lakini yako kazi nje, na amesema mkifika hapa mjisikie mko nyumbani, na amewasalamia. Mnasalamia Mheshimiwa Arama? Yes. Wangapi wamepokea salamu? Aha. Kwa sababu hii mkutano ni yenu na chama yuko hapa na officials wako hapa. Mimi tu ni mtu wa kutumwa, si hata nyinyi mnajua mimi ni mtu wa kutumwa? Yes. Halo? Yeah. Halo? Yes. Na mtu wa kutumwa si ni mzuri useme ile umetumwa? Yes. Mheshimiwa Arama saa ile chama na officials wakasema mtakuwa hapa, akaniambia mkifika kwa hii mkutano niwaambie maneno matatu. Ya kwanza amesema pahali tunaenda tutafika. Yes. Ai, ya hamjasikia. Pahali tunaenda tutafanya nini? Mnaamini tunafika? Pahali tumetoka ni mbali, pahali tunaenda imekaribia. Wangapi wanaamini tunafika? Amen. Aha. Na tukifika huko, amesema saa hii kuna budget tunangoja chama na officials watupatie. Budget ya kufence hiyo shamba. Halo? Kando ya kufence hiyo shamba, budget ya kuweka level hiyo kiwanja. Halo? Tunaelewana? Kando ya hiyo iko nyumba ya site itajengwa. Pengine itakuwa ya watchman, yule mtu atakuwa anatuangalia hapo. Mheshimiwa Arama amesema hiyo vitu tatu: kuweka fence hapo, hiyo shamba kunyorosha inyoroke mzuri, na kutengeneza hiyo nyumba ya site. Amesema niwaambie leo hii siku, yeye atagharamia hiyo shughuli yote. Amesema hiyo mzigo mwachie Mheshimiwa Arama wakiwa na gavana, hiyo shughuli iishe. Itakuwa sawa? Wangapi wamefurahia hii jameni? So kazi yetu kubwa tuzidi kuomba. Mungu yuko. Halo? Najua tumeitana, tumesonga, mkutano imeahirishwa, lakini tusichoke. Tunasemanga mvumilivu, patience pays. Halo? Tutiane moyo, tutafika. Hata wenye tulianza, naona wengine wamechoka, lakini yenye tutapambana mpaka mwisho. Hakika tutafika kwa hiyo kiwanja. Na hiyo boma itakuwa yetu permanent. Tutafanyia kazi, watoto wafanyie, wajukuu wafanyie, na tuendelee. Jameni, si Mungu atubariki. Niambie Mheshimiwa Arama, bado tunatembea pamoja. Mnazidi kumwombea. Na mnajua pia tuko na vita next year 2027. Si mnajua kura inakuja? Tunaomba tu kwa huruma tusaidie Mheshimiwa Arama kwa maombi. Na hata tuambie watu, unajua iko njia mingi ya kusaidia mtu. Ni kuambia Mungu, kumbuka Mheshimiwa Arama. Mkikuwa hata hapo kazini mnasema hii Arama ni mtu mzuri. Hata saa zingine unaambia tu watu hii Arama ni wetu. Mtatusaidia? Watu wa jua kali mtatusaidia? Hebu nione kama mtatusaidia. Asanteni sana. Wacha Mungu atupiganie, atutetee. Wacha nirudishe mkutano kwa wenyewe. Sisi tu, si unaona hata mimi nimekaa kando, mkutano ni ya wadosi. Pigia hao wakubwa makofi.
Jambo members wote. Jambo. Ni siku njema leo tuwawe na meeting kama hii. Mi naona kama nyumba haijajaa vizuri kulingana tangu tuanze hii kikundi yetu ya Nakuru West Jua Kali. Leo tutakuwa na maneno matatu tu, sio maneno mingi. Na hii maneno ni ile ambayo ripoti tudogo tudogo, ile ambayo nafaa tupatie nyinyi. Hiyo ndio sababu tumeita nyinyi. Mimi kama chair mdogo ya hii kikundi yenu, nachukua nafasi hii kukaribisha kila mtu, na mimi nafikiri kuna wengine ambao wako nje wanaweza kupata nafasi waingie ndani wapate kusikia maneno. Tulikaa chini juzi, kila siku tunakaa chini na tukaonelea heri tupatie nyinyi siku ya kukutana leo, ingawaje nitapea Nitaomba pole ama maneno kwa ICT yetu, ICT department. Nafikiri alipea nyinyi wengine wamepata ujumbe almost saa 3 na nusu ya saa 2:30 ya usiku. Ilikuwa almost saa 3, it was saa 2:51, na wengine wamejaribu kukuja. Kilikuwako kazi ile ambayo tumepea ICT kulingana vile mnaona nyuma yangu hapa, alikuwa anahangaika kutengeneza hiyo banner, na hiyo banner ilikuwa haijakuwa tayari, na anaogopa kurusha ujumbe na hajapata ile maneno ambayo tulipea yeye huko ofisi atengeneze banners. Therefore mchukue hiyo nafasi kidogo ambayo ameruhusia nyinyi ujumbe hiyo isiwe ni maneno marefu ama mabaya ama kukosa kufail na ofisi yake. Chairman, ukinipea nafasi, tulikuwa nataka enda kuona governor. Nafikiri hiyo ndio ilikuwa main agenda ya kuenda kuona governor yenu. Ingefaa tuende on 2nd of mwezi ya 3, na siku hiyo poleni sana members, kulinyesha sana asubuhi mpaka kitu saa 4, na kuna wengine walivumilia hiyo mvua mpaka wakakuja mpaka hapa, lakini kwa bahati mzuri walipata chair na wakaaddress hawa baada ya kukua failure ya kuenda kwa governor. Kilikuwako urgent kifo ile ambayo mlijua, ile MP kutoka upande ya Kericho, na unajua ikitokea mambo kama hiyo lazima viongozi wote waitwe headquarter in Nairobi. Therefore governor alienda na ikakuwa failure kukutana na yeye on that day. Mnajua tulichukua ripoti yenu yote na majina yenu na kitambulisho yenu na tukapeleka kwa governor, kwa sababu yeye ndiye aliandaa hiyo meeting. Lazima majina kama hiyo iende na wajue ni wageni gani ama wageni wangapi ambayo yeye anakuwa nayo. Therefore ilikuja kwa akili yetu hapa kama ofisi, lazima tuite nyinyi, tumwambie nyinyi pole kwa hiyo failure. Kulingana ingine pia second time naye tukapewa urgent report ile ambayo tungeenda tena kuona yeye, naye pia hiyo ilifail. Naweza kuomba msamaha, hiyo ilifail kwa sababu alipewa ripoti ya haraka. Walikuwa na meeting ya ma Senate na ni lazima awe huko. Therefore hiyo failure mbili imekuwa kukosa kuenda kwa governor, but ile kitu iko mpaka saa hii, the journey is still on. Kwa hivyo nyinyi wote mkisikia ujumbe kutoka kwa hii ofisi yenu ya kuenda kuona governor, please, anaweza kuwa na maneno kulingana vile tuko na tabu yetu ile ambayo tunataka tusaidie kulingana maneno ya ile shamba ama kulingana maneno ya kufanya kazi. Bado tunaendelea. Kutokea hapo tumesasumbuana sana na CS ya trade, kwa sababu CS ya trade ndio na organize everything. Upande ya trade mnajua nyinyi mna fall under trade ministry. Tumeshaenda huko mara kadhaa. Chair, hapo utanisaidia kueleza hiyo mati vile tumeshatembea huko. Wewe iko na hiyo report uweke chini. Maneno ya pili pia imetuleta hapa ilikuwa maneno ya hiyo land report. Mmesikia ikinenwa hapa na right hand ya Honorable Mr. Arama akisema kila mtu weka maanani na weke maombi. Hapo mimi sitarudia, hiyo land report imeenda through. Maneno ya tatu ile ambayo tulikuwa tunataka kusikia kidogo, lakini bado hatujapata ujumbe yake kamili.
Ni maneno ya court report, kwa maana tungekuwa kotini tarehe 11 mwezi ya 3 na koti ilienda through, ilizungumzwa na mambo hizo yote. Ikikuwa mahali mazito, mimi nawachia kiti yenu mzito, anaeleza nyinyi yote mahali imefika. Mimi ni kupitia tu, lakini kabla sijaendelea na maneno ya nne, kuna kitu kimoja ile ambayo mnafikiri pia mnataka kujua. Mambo yenu yote inalalia mambo ya pesa. Niko na mweka hazina yenu hapa. Mimi nataka kupea yeye nafasi kwanza, alafu ndio baadaye nitaona nitaalika chair yetu, kwa maana hatutaki kukaa masaa mingi hapa, tunataka tu hizi reports na kuomba msamaha kwa ile ambayo mahali tulikuwa tunaenda. Kuna maneno imeenea nje ya kusema hii viongozi yetu walikuwa wanachezea sisi akili. Hiyo mambo imefika hata kwa ofisi yetu huko. Ofisi dogo kule hailali bila kila siku kukua kwa meeting. Ni masumbuko kubwa. Kwa maana kuorganize watu kama hii, tungeenda kwa governor na watu 2,556. Na kwa range hiyo watu ni ngumu sana. Kwa hivyo lazima tukae kwa hiyo ofisi every day. Bwana Treasurer, tafadhali, kuna mambo ile ambayo hii watu watakuwa nayo na mazungumzo na watakuita na watakuswala, na kabla wajakuswala, kwa maana wewe ndio the key na ndio mahali iko utamu ama asali ya members, unaweza kuzungumza na watu yako. Usalimie watu yako.
Hamjambo? Jambo, wana Jua Kali.
Wacha.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa sababu mmesikia mwito wa kukuja. Nafikiria masuala muhimu mnayasikia. Na unajua hakuna ile shughuli ambayo inafanywa pasipokuwa na pesa. Si ni kweli? Tumesikia kwamba mheshimiwa anatusaidia katika njia hiyo ya kupanda kule juu na kadhalika, lakini kuna masuala hapa chini lazima ihitaji fedha. So kuna fedha ambazo mmeitishwa kama wana Jua Kali, 600 ya registration, na pia kuna ile account ambayo imefunguliwa ili isiwe dormant. Kuna 200 per month. Sasa tuko mwezi wa 5. Kama kuna mtu hajatoa 200, 200, 200, ujue umekuwa na miezi 5 ambayo haujatoa. So tunaendelea kutoa ili hiyo account itatusaidia pia kupitia mheshimiwa gavana wetu kuweza kupata loans ambazo zitatusaidia kuendelea zaidi na mipango mingine zaidi. Baada ya shamba, bado kuna mambo wana Jua Kali wangependa kuendelea kufanya. So mheshimiwa gavana alituambia tuendelee kufadhili account, ikifika pesa fulani tutakuwa na uwezo wa kuweza kupewa loan na kuweza kujiendeleza kama wana Jua Kali. So ukiambiwa utoe, usione kama ni pesa ambayo inaenda kufanya shughuli nyingine, inafanya shughuli zako. Registration imesaidia hata kwa kuhakikisha kwamba mnapata ID zenu ili kila mwanachama aweze kujulikana ya kwamba wewe ni memba wa Nakuru West Jua Kali. Si ni kweli? Ndio tusikutane na wale watu wa barabara wakati tuko kwa safari, sababu kuna wale ambao wataingia njiani waseme ni wana Jua Kali na sio wana Jua Kali. So uta make sure pia ya kwamba utapata kadi yako na umake sure unafadhili account 200 per month. Kama hujaweka, utaweka. Kufikia mahali tumefika, kuna wale ambao wamejaribu kabisa, lakini kuna wale ambao bado wako na sisi na hawajatoa, na kuna wale ambao bado hawajaregister. So it's important kwa sababu wakati tutafika kule kwa shamba, hiyo record ndio itaangaliwa. Hatuwezi chukua tu mtu wote tumwambie sasa ingia. Tutaangalia record kulingana na vile ambavyo umekuwa ukifanya nini, ukiperform. So sina mambo mengi, mengine tutaongea baadaye kwa sababu watu ni wengi na muda ni kidogo.
Niite ama nialike chairman yetu. Nimesema iko mambo mingi ambayo ataeleza nyinyi hapa. Yeye apate kueleza nyinyi, tupate kuendelea, tukabiliane na saa. Chair, please.
Members wa Jua Kali wote, hamjambo? Inasikika hii vizuri kweli? Hamjambo tena.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum tena. Yetu sisi kwanza kabisa ni kusema asante sana kwa vile mmepata nafasi ya kuja, although information imefika usiku late na wengine wamesikia, wamepata hiyo ripoti na kaweza kufika. Wale walikuwa kwa na WhatsApp nafikiri walifungua na wakaangalia na wakapata mwito wa kukutana siku ya leo. Wacheni Mwenyezi Mungu awabariki sana sana kwa kujitolea. Hii safari imekuwa ni ndefu, nafikiri kufika mwezi wa 4 huu mwaka, mwanzo mwezi mwingine tunaenda, tutakuwa tukisherehekea mwaka mzima tangu hii safari tuianze. Lakini na mimi mwanzo nasema ni asanti wale wamekuwa pamoja na sisi tangu safari ianze. Tunawaambia Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tulisema safari ni ndefu, na kuna watu wengine tulitoka Misri na wengine wakarudi Misri. Tuliwaambia tushikane pamoja na tuende kwenda safari, na Mwenyezi Mungu tunamwambia ni asanti kwa mahali ametufikisha wakati wa leo. Nafikiri naibu mwenyekiti yale mengi nilikuwa nataka kuongea ameongea. Mwanzo kabisa ningependa kurudishia ofisi ya mheshimiwa wetu Arama. Mnajua wakati tulikuja tukapiga hodi katika ofisi yake na alitukaribisha, na mpaka siku ya leo, hata leo tumekuwa na mkutano, na kama hayuko na sisi ameleta representative AP wake yuko hapa. Ni kweli mnamuona huyu bwana amekuwa na sisi. Tulimpigia simu juzi tukamwambia tungependa kutumia hii boardroom, na akatuambia boardroom ni yenu, mkaribu, na ndio sababu tuko hapa. Arama tulikuja hapa tukiwa kama watu wanne, tukamwambia tunataka kujua mambo ya ile shamba yetu kule London. Kila mtu anajua pale London, si mnajua ile kitu tunatafuta, si kila mtu anajua. Na kweli Arama ametushughulikia sana sana sana, na ile hatua ama ile mahali tumefika ni Arama. Ametupigania sana mpaka akaleta waheshimiwa kutoka Nairobi. MPs walikuja hapa sababu ile shamba ya London, na akakuja na wakafanya mkutano, tukafanya mkutano na hawa, na wakasema shamba ni ya wanajua kali kulingana na records Nairobi, mambo ya jua kali. Na ndio Arama tumeendelea na yeye na tunamshukuru sana, na Mwenyezi Mungu ambariki sana, sababu alichukua nafasi tena akatukutanisha na governor. Simona amefanya kazi kwa kweli. Tumekuwa na mkutano na governor safari mbili. Governor alikuja kuwa pale kwa ile shamba yetu ya London. Ni wangapi walikuwa pale siku hiyo tulikuwa na governor? Kama ulikuwa kwa, tafadhali nyosha mkono wako. Na ni vyema sana wale walikuwa pale. Kuna kulingana na governor vile alikuwa pale, alizunguka ile shamba, tulizunguka hiyo shamba, na akasema shamba ni letu na jua kali, na akasema atafanya chochote juu na chini tuone tumeingia wapi kwa ile shamba, na tunamshukuru. Tumekuwa naye mkutano kule Milimani kwa ile residence yake, na wakati huo tulikuwa kule tulifanya kuongea sana, na akaappoint watu wake watatu, CS wa trade na mwingine, na ikakuwa wakuwa watu watatu, na wakuje watuone, twende tukaangalie mambo ile shamba. Lakini turudi ku ule governor walituma kuna drone ilitumwa pale, na walituambia watatuma drone mambo ya ile shamba ijulikane, iko eka ngapi, inaweza kufanywa namna gani, inaweza kufanywa kazi na watu wangapi. Na ule CS akaandika ripoti yake.
Wakati tulipopata mwaliko kwenda kwa governor, na nawashukuru sana, tulifanya kuzunguka kila mahali Jua Kali, na tukaweza kurecruit wale watu tulimobilize. Tulikuwa vile mmeambiwa na naibu mwenyekiti, tulipata watu 2056, lakini wengi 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 sana majina yao haikufika kwa governor. Na kwa bahati nzuri ama mbaya, mkutano uliahirishwa kama vile mmeambiwa na naibu mwenyekiti. Mnajua kuna kifo ilitokea ule naibu governor au ule MP, na ile mkutano ukaahirishwa. Tukaambiwa tena mkutano mwingine wa pili, ikakuwa governor ameitwa Senate. Hata nafikiri wengi walimuona Senate akihojiwa kule, na tuliambiwa tusubirie. Na hawa watu wawili wetu kutoka Mheshimiwa Arama na governor, tuna imani na hawa sana sana. Tuliambiwa kila mtu atasimama na legacy yake, na ile ng'ombe mnakamua maziwa leo ndio ng'ombe ile unaijua. Ile tunakamua saa hizi maziwa unakunywa, hiyo ndio nasema ni ng'ombe ile inatoa maziwa. Na pia ametuambia wakati wowote tutaenda kwenda wapi? Gavana alipokuwa pale alituambia kazi ya kujenga pale watu wa Jua Kali watapewa hiyo kazi. Mnakumbuka tuliahidiwa hivyo. Lakini mjue kupata kazi ya serikali ni tenda utapewa, na hiyo tenda huwezi kupewa kama hujakuwa registered. Si hata chama yetu mnajua tuliregister, tuko na certificate. Leo tukisimama tuna nguvu ya kuongea kama wanajua kali sababu ya ile certificate. Tunaomba kama unafikiria kesho utaenda kuomba ile kazi, wacha utafute uende kwa registration, ukuwe register na ukuwe na certificate yako. Wakati utafika wa kujenga pale, utaenda kuomba kazi na ukiwa na tenda yako. Those are the qualifications. Nafikiri hayo mengine yote mmeambiwa, na tunashukuru sana Arama na PA wametuorganizia mambo ya media. Wakati mwingi tumekuwa hapa hatujakuwa na media, ni kweli, lakini leo Bwana Arama na PA wametuorganize, tuko na marafiki zetu na wamekuwa marafiki. Hata last time walikuwa na sisi, tena leo tumewaalika na wamekuwa na sisi. Ile kitu ningewaomba, najua governor ni mwaminifu, na pengine ule mwaliko tunajua bado uko, na tunajua tuna mengi tunataka kumuomba governor, sababu mheshimiwa wetu alitufikisha kwa governor. Kama ile kiwanja haitatoshea wengine, governor alisema atatafuta kiwanja kingine. Tulisikia hiyo, lakini siku ya leo ningetaka kumuomba governor kupitia kwa governor kufika baa kwa mtukufu rais, tungependa atuangalie watu wa Jua Kali, tuone watoto wetu na sisi wenyewe tumepata mahali pa kufanyia kazi. Tunajua mtukufu rais ni mtu wa kuchapa kazi, tunamuomba hii ripoti yetu wacha ipate, tunaomba sana. Na zaidi ya hayo, nataka kushukuru IT na hao watu wawili. Mumeona ile kazi wamefanya hapa, si mmeona? Ni kazi nzuri ama si nzuri? Tafikiri tuwapigie makofi. Hii kazi imefanyika usiku, tulikutana mwendo wa saa 10 na tukajadiliana mambo hii bana. Hata saa hii amefika asubuhi, alirauka mapema sana ndio kwenda kuprint hii kitu. Si ni vizuri sana? Nafikiri sina mengi sana ya kuongea. Mimi mwanzo kabisa nataka kushukuru watu wa media ya Slump. Amechukua nafasi yake na akakuja kuwa na sisi. Tumwambie asante.
Tumpigie makofi. Hiyo hata kesho tukimwalika atasikia na moyo wetu. Ni kweli. Nafikiri sina mengi, safari bado iko, na muamini viongozi wetu, na najua tunaelekea mambo, tutagusia mambo ya uchaguzi kidogo. Sisi ni wana Kenya, tuna haki ya kuongea. Ni kweli. Kitu tungeomba, kama hujajiandikisha ama watoto wetu, wakati wa kujiandikisha kura umefika. Na tuliahidi Arama tutampatia nini? Kura zetu. Ni kweli ama hatukusema hivyo? Hey, na ndio nimesema ile ng'ombe inakamuliwa leo ndio tunaipatia nyasi. Ni kweli? Susan tutamwangalia sababu yeye pia ametuahidi mambo mengi na ni mchapa kazi. Mimi nafikiri zile kaunti zingine nyingi zimekuwa na marumbano sana, lakini Nakuru hatujasikia marumbano. Tunamshukuru sana. Mimi nafikiri sina mengi. Mungu awabariki. Tutawaita tena na tena mpaka tuone tumeingia wapi. Hatuko mbali sana. Hebu mjipigie makofi. Hata hii ofisi ningependa hata wasimame, mmefanya introduction, wacha wasimame kidogo. Simameni officials. Hii ndio team tumekuwa naye tukienda nao mambo ya hii shamba ya London site. Na kama mmeona amefanya kazi nzuri, although hakukosi barabara, haikosi kona na makona na milima na kupanda. Ni kweli, wacheni tuwaambie asante. Ni kweli. Sina mengi, Mungu awabariki sana. Huyu bwana ameniambia tukiongea sana mambo mengine haitafikia governor. Tunataka wote wasikie nini? Hiyo report. Si ni hivyo? Tusivunjike moyo. Safari bado iko. Ni kweli. Muwe na utulivu kidogo tu, tutawaita. Lakini mtu a make sure ameanza kujiandikisha apate tender certificate ya kwenda kuomba kazi kwa serikali. Si hata kwa governor peke yake, hata kwa national government utaenda kuomba kazi ukiwa na tender. Ni kweli? Mnasemaje mambo ya mtukufu rais? Tunamwalika Nakuru, si ndio? Tunamuona ameishi Busia, Western, ameenda Nyanza, anafanya kazi huko. Tunamuomba afike Nakuru pia, na sisi atuweke nini kitu, hata sisi tufurahie, eh? Tunampenda. Na mimi ngoja niwaambieni leo kitu kimoja. Mimi ni mzee, ukiniangalia, nafikiri tumechaguana sana na wengine wako hapa. Tumechaguana sana. Ni kweli. Lakini hakuna serikali ilitoa hapa Jua Kali. Hata tunapiga kura lakini tunabakia hivyo. Ni kweli. Hata wale wengine wanapiga siasa kule wakipiga mambo mengi, wote wamekuwa serikalini. Ni kweli. Tungeomba tu amani, amani, Kenya yetu ikuwe na amani. Ni kweli. Hatutaki umwagikaji wa damu. Tunaomba amani. Na sisi kama wana jua kali, tukipata mahali pa kufanyia kazi, hatuna marumbano tunataka sisi. Sisi tuko kabila zote jua kali. Ni kweli. Na tungeomba tu wanasiasa wawache matusi. Matusi. Watoto wetu wakiangalia sisi wazee tukitukanana, wanatuchukulia vibaya sana. Tunaelekea wapi? Mimi ningeomba wapatie mtukufu rais nafasi atufanyie kazi ile inastahili yeye. Ni kweli. Hata tukileta ule tutaleta, hakuna kitu tabadilika. Tuombe mtukufu rais atufanyie kazi. Ile ng'ombe maziwa yakiisha, mtakuwa mmefikiria mtaenda wapi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante.
Haya,
Toa media.
Toa media, sasa tuongee mambo.